Najaribu kusema jinsi ambavyo kanisa la KKKT kwa upande wa jimbo letu la Kibakwe imefanya mambo mengi. Kwa hapa Kibakwe hapa mtakumbuka mradi wa maji ambapo kanisa kwa kushirikiana na wadau wao wanawafahamu wao walituletea wakatushirikisha na sisi, na wakati huo tulikuwa tuna kiama cha hali ngumu ya maji, ndio tukazindua mradi huu wa tenki hili na msambazo wake, lakini waliweka sola zilizokuwa nzuri. Bahati mbaya hazikufanya kazi kwa muda mrefu, lakini tukawa tumepata umeme, na kwa hivyo mradi huu wa maji ambao mpaka leo unatusaidia hapa Kibakwe ni sehemu ya mchango wa kanisa la KKKT. Sisi tunashukuru sana. Hapa Kibakwe ukisikia mtu kulala guest au hostel, guest ya kwanza na hostel ya kwanza ilikuwa ya KKKT. Uongo kweli? Lakini kwa kweli mimi kama kiongozi wa jimbo hili na mbunge wa jimbo hili, kwangu nafahamu na kutambua mchango mkubwa wa kanisa la KKKT katika maendeleo ya jimbo hili la Kibakwe. Na kwa niaba ya serikali sasa, kama waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, kuwashukuru sana kwa huduma za kiroho ambazo mnazitoa katika jamii popote pale kwa nchi nzima, lakini sisi tunashukuru sana kwa zile ambazo mmezitoa kwa jimbo la Kibakwe. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana ushirikiano mkubwa sana na madhehebu ya dini na dini mbalimbali. Nataka niwahakikishie dhamira yake hiyo itaendelea, na kwa hivyo na nyinyi jengeni jitihada katika kuhakikisha kwamba mnatekeleza wajibu wa kuwahudumia wananchi kiroho na kimwili katika nyanja mbalimbali za huduma za kijamii. Ubunifu unapaswa kuendelea katika kuhakikisha kwamba pamoja na sera za serikali katika nyanja mbalimbali za huduma za kijamii na maendeleo ya jamii, bado kanisa ni mdau mkubwa sana. Ni lazima tushirikiane kuweka nguvu zetu za pamoja. Tunaowahudumia ni watu wale wale. Serikali inahudumia watu wale wale na makanisa na madhehebu ya dini yanahudumia watu wale wale. Tukiweka nguvu zetu kwa pamoja, tutakuwa na jamii iliyoendelea. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka niendelee kuwakaribisha Baba Askofu wa Dayosisi ya Dodoma, Jimbo Kuu la Dodoma. Bado kuna mapungufu makubwa katika maeneo yetu ya jimbo ya Dayosisi ya Dodoma. Maeneo mbalimbali bado hayana huduma muhimu za kijamii. Ziko fursa mbalimbali ambazo mnaweza mkashiriki na kusaidia. Na kwa hapa Kibakwe niseme nawakaribisha sana. Bado kuna eneo la watoto, kuna eneo la yatima, kuna eneo la watu maskini, na serikali inajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba inapambana na umaskini uliokithiri ili angalau binadamu aweze kuishi kupata huduma za msingi. Huduma za msingi za binadamu ni kuwa na mahala pa kuishi ambapo pana usalama, kuweza kupata chakula, lakini pia kuweza kupata mavazi. Lakini pia yako mahitaji yanayosukumwa na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, ambapo leo hii huwezi kuwa na mtu mpaka mtu huyo awe amepatiwa elimu. Eneo la elimu na lenyewe ni muhimu sana. Unampatia elimu ni nani? Huyo unayempatia elimu anapaswa kuwa na afya nzuri, na ili uwe na afya nzuri lazima upate lishe nzuri, lakini pia lazima upate matibabu. Kwa hiyo maeneo haya hasa ya lishe mashuleni bado ni changamoto. Wako watoto ambao wanakaa masaa 12 hawajapata chakula.